Wacha nikushangaze kidogo, miongoni mwa karamatul auliya, sawa, chukua hii. Mwanaume anayesimamisha maji, maji tulia hapo, ganda. Nyinyi mliopita, haya tembeni. Wanaume hao, rajulu min rijalila, miamba ya Mwenyezi Mungu. Sikia kazi hiyo, sawa. Si mwingineyo ni Ashekh Muhammad Badruddini Azzabi, kidume hicho kinasimamisha maji katika mto, anaambia haya, tulieni, sawa. Nyinyi mliotulia tulieni hapo hapo, nyinyi mliopita haya tembea, tulieni, ganda hapo. Ananyosha kidole tu maji, tulia hapo. Watu wenye karama, sawa, mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa sulalatul awliya, hawa ni midume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasimulia kisa, si mtu mmoja. Anza na huyu Muhammad Yusuf wa kwanza katika wanawachuoni mkubwa sana, na Ahmadu sawa Almatriji wa pili, na Almahmudu Alhabli wa tatu. Hawa mashekhe hawa wanasimulia kisa walichokiona wao, wameona, sio kusimuliwa, wao wameona kazi inafanyika kwa Sheikh Muhammad Badruddini sawa Azabi. Wanasimulia kisa kwamba kunna fi baadhi layali asaifi, tulikuwa katika baadhi ya masiku kiangazi, lakini tumekaa pahala pa nje na pana mto unapita pale tulipo, maji yanapita, ni mto yani mto, maji yanapita, yanatoka huko yalikotoka yanaenda zao. Wao wamekaa, lakini kumbuka, wakati wamekaa haikuwa ni mchana, ilikuwa ni usiku kiasi ambacho sawa walqamaru qad adhaa, mbala mwezi inaangaza. Kwa hiyo maji yanapita, wanapunga upepo pembeni mwa mto kidogo, sawa. Nini kilitokea? Haya bina karibu pale popote ulipo ndugu yangu, tizama kisa hichi kilivyo kitamu namna hii. Nazungumza karama za mawali. Allahumma amimna bikaramatihim wa amimna biasrarihim wa nafahatihim fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu inshallah tupe ludhudhatu mbalimbali za asrarihim na baraka zao, mabwana wakubwa kama hao. Tunapowazungumza ieleweke, hawa ni wacha Mungu, ni masufi ahlu tariqa. Huwezi kupata ucha Mungu wala kuna wali nje na tasawufi. Kwa hiyo tusidanganyane ka huko huko ukisema kwamba ala niko sawa sawa. Shika mashekhe wa kushika ni hao wenye hivi vitu, mashekhe mawali ni hawa na wazungumza hapa. Mmoja katika wale mabwana waliokaa pale katika mto yupo Sheikh Muhammad Badruddini sawa Azabi. Mmoja akasema, jamani, palikuwa na karama kubwa alizokuwa nazo Sheikh Abdul Fattah, yeye ambaye alladhi tazalzala lahu aljabalu, shekhe ambaye mlima ulitetemeka kwa ajili yake. Mmoja anasimulia kisa kwamba palikuwa na mawalii, yuko Sheikh Mustafa Al-Fattah, mlima ulitetemeka kwa ajili yake. Huyu bwana anasimulia hichi kisa, yuko Sheikh Muhammad Badruddin Azabi, anasikia kisa, anasema ana kitu gani? Wewe ana chochote? Ngoja nionyeshe ni kitu sawa. Katika karama ambazo Mwenyezi Mungu ametupa ni kusema tu kun fayakun, jambo linakuwa. Huyo ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, akasema kuyaambia maji tif anil jarian, haya simama hapo, sitembee tena. Maji yanaambiwa haya maji simama hapo, maji yanaambiwa simama, yakatulia. Yale mengine hayatendee, yameganda biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio watu walikuwa wanakwenda hivyo, wanasimamisha kitu kwa ajili ya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kwa maana ya wao wanapawa gani. Ni Mungu anapitisha karama zao kupitia katika ndimi zao. Anaambia maji kif bil jarian, sawa, kif bil jarian, sawa. Maji akasimama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema fa wallahi alazim laqad waqafa alma, wanathibitisha kisa wale mabwana kwamba huyu bwana alizungumza hivyo na maji yakafanyaje? Yakasimama, sawa. Alafu baadaye inqataa kharira, kisha yakakatika yale ule muungano wake, mengine yakaenda, mengine yakabaki. Maqala sheikh kila kisha baada ya muda mfupi wanashangaa maji yamesimama kweli, wanashangaa. Fa wallahi alazim, akaiambia sir ya Mubarak biidhnillah, haya tembea sasa, sawa.
Tembea sasa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji hayo yakatembea yakaenda sawa. Hawa ni mawali wa Mwenyezi Mungu, hawa ni mawali, shekhe wangu. Kwa hiyo sio uchawi, sawa, wala sio shiriki, bali ni karama za mawali. Nyinyi hamna mawali upande wenu mnaoambiwa hayafai, lakini laiti mngeliingia, sawa, kwenye jahazi la ahlu tasawufu, watu wa tariqa, mngeyakuta hayo, mngekutana karama nje nje, karama nje nje mngezikuta.